Mheshimiwa Asa Makanika.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango huu wa tatu wa maendeleo wa taifa wa miaka 5. Awali ya yote kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuipongeza sana wizara kwa kuleta mpango huu. Lakini mimi nitajikita katika vipaumbele hivi vya mpango huu, vile vitano ambavyo vimezungumzia. Mimi nitajikita kwenye kipaumbele namba 3 ambacho kinasema kukuza uchumi, kukuza biashara, na ikiwa pamoja na kipengele namba 4. Kabisa nijielekeze moja kwa moja kushauri mambo kadhaa kwa ajili ya mpango huu ambao umekuja mbele yetu. Jambo la kwanza nitazungumzia mpaka wetu wa Kongo na Kigoma. Mpaka huu unaonesha kabisa toka kihistoria kwamba umekuwa na mchango mkubwa wa kukuza uchumi katika mkoa wetu wa Kigoma na hata kwa taifa letu la Tanzania. Lakini hivi karibuni hali ya kibiashara mkoani Kigoma imedorora na imekuwa ni ya chini sana, kwa sababu hali ya mpaka ile umekuwa hauthaminiwi. Na hii inatokana ni kutokana na sera za kiuchumi ambazo kwa kweli serikali ikizifanyia kazi tunaweza tukatoka mahara hapa tulipo na kuelekea sehemu ambayo tunataka twende. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nikisoma historia mpaka ule wa Kongo na Tanzania, inaonesha kabisa mwaka 1986 mpaka mwaka 1993 kulitokea mkuu wa mkoa pale kwetu Kigoma, mkuu wa mkoa wa 10 kama sijakosea, alikuwa akiitwa Christian Mzindakaya. Huyu Mzindakaya alifanya mambo makubwa sana katika uongozi wake ambayo yaliweza kuitoa Kigoma mahara ambapo ilikuwa ni kwenye shimo katika hali ya uchumi. Yeye alifanya vitu vichache tu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Alichokifanya ni kurekebisha baadhi ya sera za kiuchumi. Mfano, visa fee ya Wakongo kuja pale Kigoma aliweza kuishusha, lakini akaondoa na usumbufu wa wageni ambao umekuwepo hivi sasa na unashusha uchumi katika mkoa wetu wa Kigoma. Hivi sasa Mkongo akitoka Kongo kuja Kigoma anasumbuliwa na taasisi nyingi. Akiingia tu kidogo TRA atakuwa nyuma, akikaa kidogo hata polisi atamfuata kwenye hoteli. Jambo hilo limekuwa likiwachukiza na hatimaye linaweza kushusha uchumi wetu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Hivyo ninaishauri sana serikali, kwa kutumia tu mpaka ule wa Kongo tunaweza tukapata mapato makubwa sana na tukaweza kusaidia hali ya uchumi katika mkoa wetu wa Kigoma. Lakini vile vile nizungumzie juu ya jambo swala la kahawa. Hali ya kahawa imekuwa iko inaweweseka sana, na nimeweza kushauri hata hapo nyuma, nimekaa na naibu waziri kilimo nikamweleza hali ya kahawa inadorora kulingana na vyama vya ushirika tulivyo navyo, kwa sababu vyama vya ushirika mpaka dakika ya sasa vingi havijawalipa wakulima pesa zao, na hawa wakulima wamewakopesha toka mwaka jana, na wengine mpaka dakika ya sasa wanawadai. Mfano pale jimboni kwangu kuna chama cha Kalinzi Mkongoro kina wanachama 273 bado kinadai pesa zake. Hii hali inasababisha zao hili la kahawa, na tena kahawa inayotoka Kigoma imeonesha kihistoria ya kwamba ni kahawa inayopendwa duniani kote. Kwa namna hii ambavyo tunalimbikiza na hawalipi mazao yao, kwa kweli inaweza kushusha hali ya zao hili la kahawa na isiweze kuendelea hata tukaweza kukosa mapato mengi, kwa sababu zao la kahawa ni zao la tatu kwa kuingiza fedha za kigeni hapa nchini kwetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kulingana na muda pia nigusie kwenye kipengele cha elimu. Kipengele cha elimu ni kweli tuko tunaandaa vijana wetu. Nishukuru basi na vile vile niunge mkono hoja.
Shukrani sana.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana.